Wadau, watazamaji wenzangu, mashabiki wote, nataka kuchukua fursa hii kuwashukuruni enyi nyote kwa kuweza kunishika mkono, kwa kuweza kutembea nami katika safari hii, kwa kuweza kusubscribe kwa episode iliyopita. Asanteni sana kwa arafa zenu, asanteni sana hata pia kwa sababu ya maoni, mnazidi kutupa mwelekeo kupitia maoni yenu. Asante, asante sana hata pia kwa pongezi. Tunashukuru sana kwa kila jambo. Mungu awabariki sana. Na hatimaye wakati umefika na wakati ni sasa. Maisha kama nilivyowaambia awali, maisha ya mwanadamu ni safari, maisha ya mwanadamu ni hadithi, na maisha pia ni kurasa. Na katika kurasa hata ya vitabu vya kawaida kuna mambo tofauti tofauti. Kuna kurasa za faraja, kuna kurasa ambazo za tamausha, kuna kurasa ambazo hazipendezi, na pia kuna kurasa zenye shangilio na faraja kuu. Na kwa hiyo ningependa tuweze kutembea pamoja. Katika maisha yangu ya ndoa, Mungu alituwezesha nikaweza kushinda vita vile vya harusi kama ulivyosikia katika episode hiyo nyingine. Na kama hujapata episode 3 ya Jane Gathoni Show, na kuomba urudi pale, ndio utapata hadithi hii vizuri pasipo shida yoyote. Mitandao ilikuja na madhara yake na pia ilikuja na faida.
Sasa sijui
Kama shida hii ya ubongo ilikuwa kwa sababu wanadada tunaweza tukiwezeshwa wakati una subscribe upya kipya kinyeni ingawa kidonda.
kwa kweli.
Na kwenye kitabu ama kwenye kurasa za vitabu kuna mambo tofauti tofauti, kurasa hazifanani. Hivyo hivyo na maisha yako na yangu, kurasa zote hazifanani. Kuna kurasa za kutamausha, kuna furaha za kuleta fedheha, na kuna kurasa za shangilio na furaha tele tele. Kama nilivyowaambia katika episode iliyopita, na kama haujapata episode hii, episode 3, na kuomba uweze kutufata unyo kwa unyo. Rudi tu kwenye Jane Gathoni Show YouTube channel, utatupata hapo episode 3. Nilieleza kwa mapana na marefu jinsi nilivyopatana na mwenzi wangu na kisha baadaye tukaweza kufunga ndoa kwa kupita shida tofauti tofauti. Na kuna shida moja pia sikuwatajia wakati huo wa harusi, alafu baadaye tutaendelea na maisha. Kuna dada mmoja, unajua nyakati zile si kama nyakati hizi. Nyakati zetu ingefika wakati wa harusi, kama vijana bado wadogo, tungewapiga, wangeweza kuungwa mkono na waliotutangulia wazazi ama waliosaidika kifedha. Pale tulipokuwa tunashiriki tukaanza kamiti. Najua siku hizi labda siku hizi hazieleweki, lakini nyakati zetu komiti zilikuwa zinafanya kazi kabisa. Kwa sababu nilikuwa nimetoka tu chuo, sijapata kazi bado, mume wangu anafanya kibarua ambayo bado haina pesa ya kutosha. So kwa hiyo jamaa na marafiki wakaweza kujiunga, tukaanza kamiti. Hapo sasa usitake jua, kulikuwa na mambo kwenye kamiti. Wakati watu unajua kikawaida kwenye kamiti mtu anasema mimi nitachanga 5,000 yangu, baada ya muda fulani nitaweza kutoa. Haya, mwingine basi anasema nitatoa 10,000 yangu, mwingine hivyo hivyo unavyoelewa. Watu wakaweza kuchanga, watu wakasema, watu wakatoa miadi tofauti tofauti. Kuna dada mmoja sitamsahau jamani. Yule dada kwenye kanisa tulimwogopa sana kwa sababu alitueleza yeye, sijui ukweli wa jambo hili, lakini alitueleza nyakati zile za Kibaki ati yeye anahusika katika ulinzi mkuu wa Rais Kibaki. So kila wakati dada huyu ungemuona kwenye nguo yake anafanya fanya hivi, yani kana kwamba kuna kitu kama silaha, tuseme bunduki, yani angeonyesha kweli kabisa yeye anahusika katika ulinzi wa Rais Kibaki. Lakini tulikuja kujua yote ilikuwa uongo, na sisi tulimwogopa hakika. Kihela alikuwa anajionyesha ni kama yeye alifika kihela na kimaisha. So wakati wetu wa komiti, watu wakasema watatoa miadi gani, kila mtu akasema ambaye atatoa. Alipofikiwa dada huyu jamani, akasema mimi Nimesikiza kwa makini sana vile watu wamejikaza na hela zao kubwa na ndogo kutoa, lakini mimi nampenda sana Mchungaji Paulo, na huyu Mchungaji Paulo ningependa sana kumuunga mkono kwa sababu amekuwa wa baraka kwa maisha yangu. Alikuwa mchungaji wa vijana eh? Na dada huyu alikuwa kijana ingawaje miaka ilikuwa imesonga, tuseme labda alikuwa na miaka 35 hapo akielekea 40. Sasa dada huyu akasema yeye ameamua kujitolea kabisa. Akasema gari zote ambazo zitasafiri kwenda kwetu nyumbani kuweza kupeleka posa ama kupeleka mahari, sorry, kupeleka mahari, yeye atajitoa na pesa taslimu ya Kenya 200,000. Nyakati zile ilikuwa ni pesa nyingi mno. Dada huyu akasema nitatoa 200,000 kwa sababu ya kwenda kule kupeleka mahari, pia mimi nitasindikiza. Na kando na hiyo nitatoa kama ni Nissan tatu mtahitaji, nitaweza kuweka mafuta. Tulikuwa tunaenda Western Kenya, Kimilili, kumbuka episode 1. Akasema ataweka mafuta ya kutosha, watu wajitokeze wengi mno, wapeleke mchungaji kupeleka mahari kwetu nyumbani. Haya, tukafurahi sana. Nakumbuka mchungaji hakulala, alishukuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa kutenda muujiza wa ajabu. Hey, alifurahi kweli. Basi siku ikafika, kwa sababu alikuja na ushuhuda huu ama alikuja na mchango huu wakati tunaelekea kwenda nyumbani kutoa mahari. Basi siku miezi zikasonga, wiki ikapita, siku ikapita, sasa ikabaki ikawa ni Alhamisi. Mchungaji akampigia dada akamwambia, nakukumbusha tu safari tunayosafiri siku ya Ijumaa usiku kesho kuelekea Western Kenya. Hata kabla hajamaliza statement yake alikuwa amemwambia, ninakumbuka sana, wala usihofu mtumishi wa Bwana, kesho nitashughulika kabisa. Haya basi, mchungaji akapata amani moyoni. Ikafika siku ya Ijumaa, akampigia mchana, akamwambia mchungaji, rafiki, nimekupigia pia hali yako ilivyo, uko namna gani? Sasa kwa sababu mtu mwerevu atajua huyu mtu hata kama hajaniambia kimasomaso anahitaji nini, tayari nimejua, ni kama kunikumbusha. Akamwambia mchungaji, najua unafikiria labda mimi bado ninakumbuka. Akamwambia hapana, nimekupigia tu kukusalimu. Akamwambia asante sana, lakini kumbuka, ninakumbuka, si ni saa 1 tunakutana jioni pale OTC pale mjini Nairobi? Ndio. Haya basi, nitatuma madereva wawili wakiwa na hayo watu Mungu wanatosha ni saa tatu ama mbili. Akamwambia wacha zote tatu zikuje, kwa sababu watu ni wengi sana wanataka kwenda. Watu walijiandikisha kwa kweli, wakawa karibu kupita ni saa 3, tukawaambia sasa imetosha. Haya, ikafika hiyo Ijumaa jioni sasa saa 1 mchungaji hakupata simu, akasema aliniambia anakumbuka. Sasa labda amechelewa mbili tatu, wacha saa 2 ikifika hivi nitampigia kwa sababu itakuwa imepita saa. Akampigia saa 2, mteja. Mchungaji hafi moyo akasema, unajua kwa sababu ya shughuli zake za ulinzi wa taifa, labda ako kwenye sehemu ambayo kuna shida ya network. Hakukufa moyo. Mchungaji akaambia watu wajiandae kabisa, watu wamekuja na begi, na nakumbuka siku hiyo kulikuwa na kesha kuu pale kanisani mjini Nairobi. So watu wamekuja na mabegi, wanasafiri kwenda, wengine ni mara yao ya kwanza kusafiri magharibi mwa Kenya, wana ari kabisa, wana furaha, wako tayari kwenda kusherehekea. Haya basi, kule nyumbani nikapiga simu nikauliza mtumishi nihakikishie, kwa sababu ya maandalizi kabambe hapa nyumbani, kwa sababu mimi tayari nishatangulia ili kuwapokea wageni wetu. Nikamwambia mchungaji, hebu niambie, kadiria bado ni wageni ni sani tatu. Akaniambia ndio, ni sani tatu na pasono mbili. Nikamwambia sawa mchungaji. So tukaendelea kufanya maandalizi. Babangu alikuwa mkarimu, akafanya uandalizi kabisa, akijua wageni wanakuja, wageni wengi sana kutoka Western, kutoka Nairobi kuja Western. So watu wamengoja, imefika saa 4 ya usiku. Hey, mtumishi wa Bwana akasema wacha nipige tena. Akapiga tena simu, mteja. Jamani, dada kaahidi kila kitu, watu walistareheka, Wakasema hawatatoa hela zao kwa sababu tayari shughuli zote zimeshughulikiwa. Hey. Mteja, mteja. Saa 5 mteja. Tuongee kuhusu saa 5 mchana, kumbuka. Saa 5 usiku watu wako kwenye kesha. Sasa mchungaji akaambia wale wote wakiwa na begi zao za usafiri, akawaambia tafadhalini ingieni kwenye kesha, muendelee na kesha, tukiendelea kushughulika mambo ya usafiri. Saa 6 ya usiku, huo ni usiku wa manane sasa. Mteja. Ni vizuri kuwa na marafiki ambao wana imani. Mchungaji akatafuta, kwa sababu alikuwa tayari na wachungaji kama 10 ambao pia walikuwa wamepanga kumpeleka nyumbani. Kanisa lilikuwa kubwa, so kwa hiyo ilikuwa na wachungaji zaidi ya 15. So wachungaji 10 hapo walikuwa wanampa support ya kumsafirisha. Akawapatia hadithi zote na hata angewaeleza, angewasimulia kwa sababu walikuwepo dada huyu akitoa miadi yake. Haya basi, mchungaji akamwambia sasa, huyu ni kama alitutapeli, huyu ni kama alituhadaa, so tufanyeje wachungaji? Wachungaji akamwambia usiwe na wasiwasi, harusi utafanya na mahari italipwa na Mungu wa Israeli atatutetea. Ambia wale wote ambao wako kwenye kesha waendelee na kesha, lakini sisi wachungaji 9 pamoja na dadako wawili tutasafiri na wewe. Basi wakaamua kwenda moja kwa moja pale Country Bus. Unajua saa 6 inaelekea saa 7. Utapata wapi gari Country Bus? Na ujue sherehe ni ya kesho asubuhi, na kikawaida nyakati zile barabara zilikuwa mbovu sana. Tunatumia masaa mengi mno kufika Western Kenya. Hey, acha nikwambie. Walifika kwenye stendi, hamna gari lolote, ni watchman waliolala kule hapa kule, na mnajua kwa sababu ni mji wa Nairobi, watu tofauti tofauti, uchafu hapa kule hapa nini. Wakauliza mmoja, vipi? Wakasema gari ya mwisho limeondoka kama dakika 30 iliyopita. Kidogo kidogo wakiwa wanafikiria watafanya nini, mchungaji mmoja akasema tupigeni wote magoti hapa kwenye stendi. Wakapiga wote magoti wakiwa wameshikana mikono, wakaomba ombi la imani, Mungu fanya miujiza. Na ujue kuna Mungu juu mbinguni anayesikia maombi ya watu wake. Huyu dereva ambaye alikuwa ameondoka kama dakika 30 alikuwa amefika, amepita Westlands, amesonga sana. Akakumbuka amesahau kitu kwenye stendi. Akarudi moja kwa moja mpaka stendi ya Nairobi pale Country Bus. Waliona gari wote wakapiga nduru. Wakasema hata hivi twende tumeshikilia chuma tufike Kimilili. Ya kushangaza, gari hilo lilikuwa limebakisha nafasi ya watu wa kutoshea tu wale waliokuwa hapo kwenye stendi. Mungu alifanya miujiza, wakafika nyumbani. Na ukumbuke pia posho la mchungaji, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ndogo tu, alikuwa amechanga changa pesa ya mahari, pesa kidogo tu, na huko wageni tunawangoja sawa sawa. Wakapitia Kitale, wakafika Kitale wakabadilisha, kwa sababu kikawaida kidesturi wakwe wafiki kabla ya wakati. So ikawa wajiandae vizuri pale mji wa Kitale, alikuwa na binamu yake, wakajiandaa kwake vizuri nini nini. Aya, kisha baadaye tulikuwa na rafiki yetu ambaye pia alikuwa mchungaji pale Kitale na alikuwa na mzungu amemtembelea. So akamwambia mzungu, tunaenda Kimilili kwa sababu ya mahari ya rafiki yetu, tupeleke. Sasa wewe fikiria, tukapigiwa simu tukaambiwa hawaji magari matatu, lakini watakuja kama 12 kuongeza na huyo binamu na wale wengine walikuwa kama 15. Tukasema ni sawa, mambo hutukia, lakini hatujajua mambo ya senti. So walipokuwa wameanza safari, mzungu kumbuka iko kwenye hiki kikundi, amekuja na gari yake pia, msafara maridadi. Walipoingia sasa, wazazi unajua, wakiona mpaka mzungu wanasema mambo safi. Na kumbe mzungu amekuja kuangalia tamaduni za Kiafrika na kufurahia, asijue pia anahitajika pia kupiga Kusaidia hapa kule. Ah, jamani. Wakati huu nasema hadithi hii nikicheka, lakini haikuwa ya kuchekesha. Haya, watu wakapokelea, watu wakaniogopa, wakasema Jane mpaka anajuana na wazungu. Hey, hii mahari yake ni ya kimataifa. Hii watu wakawa, sherehe imeanza. Mimi kila wakati namwambia mume wangu, kuliendaje nini? Yaani hataki kuongea, anasema ngoja tu kidogo. Kumbe anaomba, anaomba. Na wacha nikwambie kuna Mungu juu mbinguni. Babangu alikuwa mkali, alikuwa tough man. Watu walimuogopa, hata kwetu watu waliogopa sana. Sasa wakati wazee wamejiandaa kukaribisha wazee wa upande huo mwingine kuweza kunegotiate, babangu alisema, sikizeni wazee, mimi nina jambo la kusema. Au akashindwa anataka kusema nini. Akasema, huyu msichana ambaye anatolewa mahari ni wangu. Huyu kijana ambaye anakuja kutoa mahari ni wangu. Tumeelewana mpaka hapo? Akasema ndio. Sasa nina jambo nataka kuambia. Mnajua kijana huyu ni kijana yatima, alipoteza babake. Sawa? Mnajua mamake aliweza kuathirika huku Nairobi au huku Mumias kwa sababu ya vita vya siasa, akaenda Nairobi kwa sababu hana, alichomewa kila kitu. Ndio. So kwa hivyo hiyo yote mmeshika. Sasa mimi nataka kuambia kitu kimoja. Lakini kikawaida baba yangu alikuwa ni kama mtu ambaye hakukuwa ndani sana kwa mambo ya Mungu sana, lakini alikuwa ameokoka. Lakini ni kama Mungu alikuwa amemsaidia kwa kuweza kuona mambo mawili matatu. Akasema kile ambacho hao watoto watatoa, mimi ninaomba mridhike nacho. Msianze hapa kuambia ni kidogo ama watoe kikubwa au kidogo, ridhikeni. Na pia nitatuma sauti waende waambiwe. Ile tabia ya watu kwenda kupiga kuongea ongea nje baada ya mahari eti wanatoa kidogo kidogo wanaficha, kidogo kidogo wanaficha, kidogo kidogo wanaficha, waambie hiyo biashara hapa mimi sifanyi. Ile walicho nacho chote waweke kwenye meza na muweze kukikubali, na shukurani na baraka tuachilie kwa watu. Yaani kuna Mungu juu mbinguni. Hao wazee wakashindwa. Mzee Mchunu tumemsikia vizuri. Wakasema umesema hivyo, sisi hatuna shida. Hivyo hivyo umesema ndivyo itakuwa. Wakaniita kando, wakaniambia babako amesema ongea na wageni wako. Waambie kile wamekileta, hataki tabia ya kutoa ndogo ndogo wakirudi nje na kutoka. Watoe chote wakiekelee kwenye meza na iweze na tutaridhika na Mungu kile ambacho Mungu amewapea. Yaani siwezi taja ile pesa waliweka kwenye meza. Kweli ingeonekana ni kama dharau, lakini kweli haikuwa dharau. Saa zingine Mungu anapitisha watu kwenye mambo magumu ili aweze kujitukuza. Huyu kijana tu ambaye alikosa mahari wakati huo, yaani mume wangu, ndiye aliyempandisha mama yangu ndege kwa mara ya kwanza kuja tu Nairobi kujivinjari na kufurahia mandhari ambaye Mungu ametengeneza. Wewe ambaye unadharau watoto labda kwa mwanzo wao unaona ni mdogo, hawezi jua kesho Mungu amewawekea. Mama yangu kwa mara ya kwanza alifedheheka aliposikia ninaolewa na mchungaji, kwa sababu anajua yeye amekuwa chairlady wa kina dada kwa miaka miongo zaidi ya tatu. Miaka nenda miaka rudi, nimemjua akiwa chairlady wa kina mama. So alijua changamoto sana ambazo wachungaji wanapitia. Yeye akafikiria, jamani, mtoto wangu atapitia zile changamoto za wachungaji. Wachungaji wanakosa hili, wanakosa lile. Lakini wacha nikwambie, huyu kijana ambaye ni mchungaji alimpandisha ndege kwa mara ya kwanza, akaja tu kutembea Nairobi na kufurahia na kurudi. Na pia huyu Mungu ni mwaminifu siku zote. Tukamaliza kulipa mahari ya kwanza, tukarudi mara ya pili tukiwa sawa, na sasa tunajiandaa kurudi ya tatu. Mungu atatujalia hivi karibuni, na mambo najua itakuwa tofauti sana. Kwa hiyo wewe unayekata tamaa, usikate tamaa. Kuna Mungu juu mbinguni. Uaminifu wako utakutetea. Kwa hivyo kwa haya maisha usikate tamaa. Kuna Mungu juu mbinguni anayebadilisha kurasa za vitabu zetu. Ningependa kuchukua fursa hii Kuweza kuwashukuru wadhamini wetu. Hakika wadhamini wetu imekuwa wa baraka sana. Mandhari haya tunayoyatumia ni ya wadhamini wetu. Longview Suites iko Magadi Road, iko katikati ya Karen. Hey, yaani ukisimama hapa unaona Karen vizuri sana. Iko kwenye maeneo ya Karen na pia imezungukwa na Ongata Rongai, na iko kwenye barabara tu, ukishuka basi ni hapo tu, hautaenda sana. Ni kama takribani mita 20 hivi kutoka barabarani. Ni mahali pazuri sana kufanyia semina, kufanyia kongamano tofauti tofauti, na pia kama umechoka, unataka sehemu nzuri ya kutulia mbali na kwako nyumbani, unaweza leta mke wako out apate coffee, unaweza leta mke wako a night out, mahali pazuri. Vitanda vyao ni vya kisasa, vyumba vyao vya kisasa kabisa, maridadi sana. Na pia labda unataka kutoa team yako for team building, mahali hapa ni sawa sana. Kuna sehemu pia ya kuogelea, yani unaogelea msongo wa mawazo unakimbia kama risasi, nawe unabaki ukiwa umetulia tuli. Sehemu hii ni nzuri sana wakati wote unapofikiria kuhusu mkutano, kuhusu kujivinjari na kutulia, fikiria Longview Suites hapa Ongata Rongai, hapa Karen. Iko katikati ya Karen na Ongata Rongai. Kwa hivyo maisha hii yangu ni safari hakika, na ningependa kuweza kushiriki maisha yangu ya imani kwenye ndoa. Ndoa hakika niliingia nikiwa tu nimetoka chuo, nimemaliza chuo, nimefanya kitu ambacho sikukipenda kukifanya. Kwa hiyo nikaweza kuingia kwenye ndoa. Kumbuka sina mtaji, mimi nilikuwa mwimbaji. Na sasa kwa hiyo ukikumbuka pale Kisengere nyuma kidogo, nikiwa pale Kabete Technical nilikuwa ninachukua wanafunzi wale akina Lofty Matambo na wengineo, akina Makena na wengine wote, Wangechi na wengine wengi. Ningewachukua hao, walikuwa wale wanaserebuka wakati ninaimba kwenye darasa, tunapeana zile kanda, tukipeana zile kanda, watu wakirudi kutoka shule, wakirudi kutoka nyumbani baada ya likizo, tunaenda tukiokota hela, tunawaandika kwenye vitabu, tunaenda tunaokota, kisha baadaye ninawashukuru pia kwa kupatia hela. So kwa hiyo nikitoka pale chuo Kabete Technical, nilikuwa nimetoka nikijua siwezi lala njaa. Na pia nilikuwa ninafanya kuuza madawa ya Dynapharm. Niliwauzia sana walimu, nilikuwa nangoja wakati wa mchana wa break hivi, ninaenda ninawaambia, ukitaka labda ukiwa na shida kama hii na hii, unaweza tumia hii dawa na uweze kupona. Ninawauzia, napata hela. So kwa hivyo nilikuwa ninajua ninaweza tafuta hapa kule na maisha yangu isonge kama kawaida. So kwa hiyo nikaweza kuendelea na maisha yangu, nikamaliza na kabla ya kumaliza chuo, kabla ya kufanya harusi, nikafanya launch ya mziki pale mjini kwenyewe. Nakumbuka kwa kanisa la Pastor JJ. Walikuwa marafiki zangu sana na mke wake. Waliona kipawa kilicho ndani yangu wakasema watakikuza cha uimbaji. So nikawaambia sijatoa video. Wakaniambia usiwe na wasiwasi, video utatoa na pia utaweza kuzindua hapa hapa kwetu. So kwa hiyo kwa usaidizi wa mke wake, hata sikuwa na nguo nzuri ya kufanya video. Nilikuwa na nguo ambayo si nzuri nzuri. Mke wake akanipatia nguo zake. Mrs. JJ mahali ulipo, Mungu akubariki sana. Ulinipatia nguo zako nikang'ara vizuri. Nakumbuka kwanza kuna moja ilikuwa ya green hivi nzuri sana, nikaingia nikafanya video nikamaliza. Baada ya kumaliza video tukafanya uzinduzi. Baada ya kufanya uzinduzi, Mungu alinishangaza, nilipata pesa zaidi ya laki kwenye uzinduzi, na mimi ni mwanafunzi tu ndio nimemaliza.
So pesa hizo, kuna mmoja wa familia ambaye ni wa karibu sana akaniambia, Jane, kwa sababu hauna hitaji ya fedha wakati huu, naomba unipe hizi pesa zote nizitumie kwenye ukulima, kisha baadaye nitakurudishia. Na huyu mtu alikuwa milionea, mimi sikuogopa, nikampa pesa zangu zote, hata sikununua peremende. Baada ya kufanya hivyo, si tumemaliza sasa launch, nimempatia hela za kwangu. Aya, kisha baadaye kwa heshima kubwa akaenda akafanya ukulima, na ukulima ulimpa pesa kwa sababu alikuwa ameenda kule skimu Kiminini, amelima eka na eka ya muhindi, alivuna pantosha. Hey, alipovuna pantosha alizalisha zaidi ya mamilioni ya pesa. Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa ninawasiliana na mwendani wake wa karibu. So akaniambia nisiwe na wasiwasi tu, wakati nitahitaji hela nitamwambia. So baada ya harusi nikawa ninakumbuka kuna zile hela ambazo ni kama akiba tu, nikajua labda atanipa hela zile za kwangu na hata pia nipatie na shukurani ya zaidi ya juu. Ha, nilikuwa na matumaini makubwa. Sasa siku moja wakati sasa nimetulia, tumemaliza fungate, yani wasiojua fungate ni honeymoon. Tumemaliza fungate yetu. Sasa mimi ninataka kuanza maisha. Nikajiambia hiyo pesa nikipata itakuwa mtaji wa biashara. Nikapiga simu, nikamwambia hey, kwa heshima kubwa sana, kwa sababu ni mtu wa familia yangu karibu sana, ni mtu wangu wa karibu sana wakati ule. Nikampigia nikamwambia, jamani, nimemaliza harusi sasa nataka unisaidie na zile hela niweze kuanzisha biashara nijikimu kimaisha, kwa sababu sitatafuta kazi. Mimi sipendi kazi hiyo, mimi napenda hata biashara nitafanya na zile hela zitaniwezesha. Alicheka hivi. Nani alikuambia mtu akiolewa anaolewa na pesa? Ukiolewa unaolewa hivyo ulivyo. Nikaanza kulia. Akaniambia lia, ukimaliza kulia nyamaza, lakini pesa ng'o, sahau kabisa, jenga maisha yako upya. Sikuamini masikio yangu. Nirudi kwa mume wangu nikiwa ninalia sana, namwambia jamani, nimeambiwa hivi na vile. Akaniambia jamani, sahau tu, kwa sababu ni mtu wa heshima na ni mtu ambaye ana cheo kuu katika maisha yako, mpe heshima yake, msamehee, sahau yaliyopita, tuanze ujenzi upya kama vile alivyokuambia. Nikamwambia jamani, vile nilivyozunguka nikitafuta wageni wa heshima, nikafanya hayo mambo yote kama mwanafunzi, yani ana huruma kweli, hata peremende sikununua. Yani akachukua yote kabisa, hata hakunipa hata kidogo. Akaniambia hapana, wachana na hizo, usinitajie. Mimi nikawa nikiwa sasa nikapata ujauzito. Nikitembea kidogo, wakati mama mjamzito kuna vile anatamani kula hata muhindi barabarani. Nikaona muhindi unachomwa, natamani kununua hata shilingi 10 sina. Nikikumbuka sina shilingi 10, nakumbuka laki na laki ambaye ilichukuliwa. Ninalia machozi. Kitu kidogo hata ambaye husikani na pesa nikikutana nasema na sasa hivi kuna mtu ana pesa zangu ametulia nazo. Nikawa mtu wa machungu, hakuna pesa ilitulia kwenye mikono yangu. Nikakuwa nikifanya chochote, hata nikitoka na zile kanda kuuza, natoka nazo kama 20 na ninarudi hata sijauza mmoja, mpaka ninaomba watu nisaidie nauli ya kurudi nyumbani. Nikapitia mambo magumu. Siku moja mume wangu akanitazama kwa macho akaniambia, mimi nimechoka. Kila wakati unataja hizo pesa, unataja hizo pesa, maisha haiwezi endelea. Wewe sasa umekuwa sasa ni kama umepata hata depression kwa sababu ya zile pesa. Mimi nataka kitu moja ufanye. Nataka usahau hizo pesa na umsamehe kwa sababu haujamsamehe. Na ukimsamehea Mungu atakubariki na pesa ambaye hata utawahi linganisha na hizo pesa siku moja. Nikamwambia kweli, Mungu anaweza nisaidia nipate pesa zingine nyingi kama hizo. Akaniambia hizo ni ndogo, utapata zaidi ya hizo. Wewe kubali tu kusamehe. Wacha nikwambie mtazamaji wangu, kuna nguvu ya msamaha. Mimi kwa uchungu mwingi nikapiga magoti. Ndio mimi mara nyingi husema mume wangu ni mchungaji wangu wa kwanza pia. Nikapiga magoti nikamwambia mchungaji, niombee. Sasa si mume, niombee hicho kitu kilicho ndani yangu ambacho kila wakati nikifikiria kumuhusu ninamwaga machozi, kinitoke na Mungu aanze upya nami. Na kweli kikanitoka, nikasikia nikiwa mwepesi baada ya maombezi. Nikamwambia niko tayari kufanya kazi, na nikaambia mikono yangu umebarikiwa, na Biblia inasema chochote utakachoguza kitabarikiwa. Basi mimi nikasema nitatembea kwa baraka.
So nikapata idea. Nikiwa pale college, hata nilikuwa nimesahau kidogo, pale chuo Kabete, nilikuwa mtu wa biashara kweli. Niliamua kuuza ndengu zingine zinaitwa ndengu special. Hizo ndengu special hakuna mtu Nairobi aliyejua, tulikuwa tunaitoa Uganda. Mamangu alikuwa anaitoa Uganda kule, akienda sokoni ananitumia shule. Ninauzia walimu, ninauzia. Sasa nilikuwa na pesa, walizipenda sana. So nikakumbuka hiyo ndengu. Nikampigia kwa sababu ndugu yangu alikuwa nyuma yangu, nilimemwacha pale college na pia anaendelea na hiyo biashara ya kuuza ndengu akisoma. Yeye alikuwa anafanya CPA, alifanya mpaka CPAK akiwa pale. So nikamwambia kaka, naomba nisaidie gorogoro, sina hela lakini nina moyo wa kufanya kazi. Nitumie gorogoro ngapi? 5, uniazime nitakurudishia. Yote ni shilingi, sisi tulikuwa tunanunua gorogoro moja shilingi 100. Kwa sababu sisi ni jamaa, angenifanyia biashara. Alihitaji tu 500 nimrudishie. So nikatengeneza kwa kila gorogoro, nilikuwa ninatoa kwa kila mikebe ya gorogoro, yani ni mikebe ya kilo 2. Nilikuwa ninatoa kilo 2 na kwota ya hiyo special ndengu. Ni ndengu ambayo watu hawakuijua Nairobi. Hata jina special ndengu ukienda pale kwenye supermarket utapata inaitwa special ndengu, ni mimi niliyevumbua jina. Haya, nikaanza kuuza. Siku ya kwanza nikaenda pale Kirinyaga Road, nikapata wale wamama wenye hela, nikawauzia. Nakumbuka ilikuwa ni kama kilo 12.5 kama sijakosea, na kila kilo nilikuwa nauza shilingi 100. Nikauza shilingi 1250. So nilipouza hizo nikamtumia ndugu yangu shilingi 500. Nikatumia mama kule nyumbani 750, nikamwambia nitumie gorogoro 7.5, ya akaniongezea juu akanitumia gorogoro 10. Nilipopata gorogoro 10 nikatengeneza tena zikawa kilo nyingi mno. Nikaenda pale Kirinyaga kwa sababu sikuwa nimemaliza wateja. Mimi nilikuwa ninaenda nawaambia hii ni ndengu ambaye haileti tunahitaji hii acid kwenye mwili. Ukila ni nzuri, imetulia. Mtu anachukulia mzazi wake kilo 5, kilo 10, kilo ngapi. Yaani niliuzia wateja wachache sana. Nikawa nimemaliza. Nikawa karibu na 3,000. Pesa taslimu. Nilikuwa na pesa nyingi. Nikachukua hizo zote, nikarusha nyuma, nikamrushia mamangu, nikamwambia ninunulie zingine. Akaninunulia gorogoro 30. Sasa wacha niuze Kirinyaga Road. Nikauza, nikawa na pesa. Nakumbuka pesa nikitoka Kirinyaga ilikuwa imefika 13,000. Kwa muda mdogo sana, hata wiki iko imeisha. Nikaona nimemaliza wateja wale wenye hela pale Kirinyaga Road. Nikaamua Kamkunji kuendea wale mabwenyenye. Nikaenda wakaniletea kama gunia nzima. Nikaanza kusambaza pale Kamkunji. Wewe ambaye unakaa chini unasema sina pesa, nitaanzia wapi? Mungu, ambia Mungu akupe idea. Ukipata idea, maisha itabadilika. Sasa mimi nikauza kabisa, nikawa imefika gunia 2, imefika gunia 3, gunia 5, ikafika gunia 10, pale pale nikiwa Mwiki Kasarani. Maisha ikabadilika. Nikapatiwa idea na Mungu ya kwenda kwenye mashule, kwa sababu sasa mtaji wangu umezidi wale wanabiashara pale mjini. Nikasema wacha pia nibadilishe pia nipate wateja tofauti tofauti. Nikaenda kwenye shule moja nikiwa nimepika ile special ndengu kwa sababu watu hawaijui. Nikaipika nikaikanga vizuri, nikaenda kwa mwalimu mkuu, nimeibeba vizuri. Nikamwambia mimi naitwa fulani nini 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 nini, nauza special ndengu ambayo itakuwa nzuri sana kwa watoto hao wa shule, haitawaletea acid kwenye miili yao, watakuwa sawa kabisa. Hey, ananiambia sasa inamwambia inaonja kama nyama. Ukinunua hii hautanunua nyama shule. Watoto watafurahia sana. Akionja kweli Mungu amewekea mkono, anapenda. Ananiambia mimi niletee kwa sababu mara ya kwanza tuone watoto watarespond aje, niletee kilo 15. Namletea kilo 15. Nenda kwa shule nyingine, nenda kwa shule nyingine. Ikawa sasa ninasambaza kama gunia moja kwenye hii shule moja, gunia 3 kwenye shule hii. Nikawa ninatafuta wamama wa kuchagua kwa sababu shule inahitaji wale wa kuchagua. Nikaanza kuajiri wamama zaidi ya 20 pale kwenye plot penye tulikuwa, ninawatadikia hema, wanachagua, wanachagua, ninawalipa. Nikawa sasa bosi kutoka kwa kilo 5 nilizokopa, lakini nilirudisha. Shida zetu sisi haswa Wakristo wengine, lakini si wote, tunakopa mkopo lakini haturudishi. So mimi nikaweza kumwamini Mungu mkubwa, akanipanua zaidi, nikaanza kuendelea.
Na safari hii ya ndoa ikawa nzuri kwanza. Bado kuna zile changamoto tulizokutana nazo, kwa sababu shule ya Mungu, Mungu anakupitisha, anakuleta wakati fulani hapa, anakuletea afueni, kisha baadaye anakuletea tena wakati mwingine tena akitaka umwamini zaidi, kwa sababu ya ile huduma ambayo ameweka ndani yako, tena unapitia janga aina fulani. Nakwambia Mungu nilimuona kwa njia kubwa. Mungu nilimuona sana, aliniwezesha. Nilimuona akinitetea, niliona akinisimamisha. Lakini kuna wakati tukaamua kutoka kule Mwiki Kasarani tukuje Ongata Rongai, kwa sababu ilikuwa safari ndefu sana. Na kabla sijapata hii idea ya kurudi ya kuuza ndengu, tulikuwa tunapitia hali ngumu sana, hata saa zingine hatuli chakula, tupati mlo kabisa, tunapitia hali ngumu. Lakini haikuwa shida kwa sababu hatuna watoto, watu wazima tunaelewa. Watu wazima tunaelewa kama changamoto ya maisha imekuja, tunaelewana na tunasonga mbele. Mume wangu alikuwa anafanya kazi Pangani kama mwalimu, lakini kafika mahali wakasitisha mshahara wao, hawalipwi. Yaani anafanya kazi lakini halipwi malipo yote. Akawa anaenda shuleni kutoka Mwiki hivyo akisumbuka akisumbuka, lakini malipo hamna. Lakini kila siku alikuwa na matumaini, anafikiri akitoka hivi wengine watalipwa. So kila siku anakuwa na matumaini. Na mimi hapa nimepata ujauzito, siwezi enda kuuza hapa kule, na sina idea saa hizo ya kufikiria mambo ya ndengu. Nikapitia shida nyingi sana. Sasa ndio baadaye Mungu akatukumbuka na hiyo ndengu. Sasa baadaye sasa wakati imenoga, biashara imenoga, imenoga, imekita mizizi. Mwito. Tukaamua kutoka Mwiki kuja Ongata Rongai. Sasa ukitaka kujua tuliishije Ongata Rongai, kuna episode nyingine ambayo inakuja. Usikose episode ijayo, itakupa tumaini zaidi, kwa sababu tunatumikia Mungu ambaye ni mwaminifu. Tulipitia changamoto nyingi mno, lakini huyu Mungu alitupigania na akatuimarisha kama familia. Usikate tamaa, mwamini Mungu, na huyu Mungu hakika atakutenda mema. Usisahau kusubscribe, usisahau kufollow Jane Gathoni Show. Ukumbuke kusubscribe na kushare na pia kutoa maoni yako. Ungependa tulete show aina gani? Tungependa pia kusikia kutoka kwako. Mtoto huyu kumbuka, tunamlea pamoja kwa sababu ni wetu sisi sote. Alikuwa wangu tu alipokuwa kwenye fikira zangu, lakini sasa ni wetu sote. Mungu awabariki sana kwa kuniunga mkono na kunishika kila wakati na kuniwezesha. Mbarikiwe sana, ninawapenda. Bye.